Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Okay, tuko na exclusive interview na msanii ambaye unayemuona hapa mbele yako. Mimi naitwa Kate the Air Personality. Thanks so much. Behind the camera yuko Director Raj, lakini pia yuko Bizo. Mambo vipi?
Yeah, bana, mimi naitwa Rasco Tembo, Rasco Nembo, Makanka la Kiboko Proper Vampire siyenyonya damu.
What? Rudia tena.
Rasco Tembo, Rasco Nembo, Makanka la Kiboko Proper Vampire siyenyonya damu za watu, au unaweza ukaniita Rasco Sembo aka Sembo. Yeah.
Nilikuwa nataka hiyo ya mwisho. Lakini umenichanganya sana kiasi cha kwamba ukianza kuniambia nilisemaje mwanzo siwezi tena. Majina yameshakuwa mengi tofauti na vile awali. Karibu sana.
Nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Stein TV, lakini pia nashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Rasco na kila sehemu, kwa sababu ujue muziki ushakuwa sasa hivi, Rasco ashakuwa tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nashukuru mashabiki na watu wote ambao wanaendelea kunisupport.
Big time. Umesema mziki umeshakuwa, lakini pia mziki una vitu vingi sasa hivi. Wewe pia unasema umeshakuwa way back na sasa hivi kweli umekuwa. Juzi Linex alisema kwamba muziki umekuwa biashara, watu hawaogopi wala hawahofii kufanya hiyo biashara. Kwa upande wako, muziki wewe unautazama vipi? Kama yeye kwake anaona ni tu, watu hawaoni aibu kufanya muziki kama biashara, kupata pesa, kuendeleza maisha, kwa sababu labda kwa kipindi cha nyuma kwa upande wake ilikuwa tofauti kwa enzi zake, na nyinyi vijana wa sasa hivi jinsi ambavyo mnapiga hela kupitia muziki, kwa upande wako muziki unautazama katika engo ipi, kama yeye ameona kwamba sio aibu watu kufanya biashara,
Kwanza kila mtu ana mtazamo wake kwenye karia yake na kwenye ufanyaji wa kazi zake. Kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo na kila mtu anavyoingia kwenye muziki anakuwa na malengo yake. Mfano, mimi mara ya kwanza nimeingia kwenye muziki, mimi nilikuwa nimeingia tu ili mradi watu wajue kwamba mimi noma najua kuchana basi. Ila nilikuwa sijui mambo ya kusema nimeingia kwenye muziki kutafuta hela. Mimi niingia tu kwenye muziki kwamba nataka nionyeshe wanangu mimi najua kuchana, naweza kama wengine wanavyoweza, afu pia ni kile kipaji nilikuwa nacho tu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu for fun, nilikuwa sifanyi kwa sababu ili nije nipate hela, sikuwa maarufu si nini. Lakini baada ya muda kwenda nikaona watu wengi wamenipokea, wamenikubali, kwa hiyo nikaona nifanye serious, na mwisho wa siku nikaacha hata mbanga zingine ambazo nilikuwa nafanya, biashara zingine, ikabidi ni stick kwenye game, na nikaona ndo kazi yangu sasa rasmi, kwa sababu nahitaji kulipa kodi na kufanyeje na mambo mengine. Kwa hiyo muziki ukaanza kunilipa kidogo kidogo, nikaanza kulipa kodi na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo nikaanza kufanya sasa, ukiachana ile for fun, nikaanza kufanya ile serious, ili biashara.
kwamba ni biashara.
Kwa hiyo kila mtu ana namna yake anavyokuwa anaingia kwenye game na anafanya game yake. Kwa hiyo mimi siwezi kupingana na mawazo ya brother Linex, lakini kila mtu ana mipango yake. Mfano sasa hivi kuna marapa wengi ambao wako mtaani au wasanii wengi ambao wako mtaani wanafanya tu ili mradi wamefanya, lakini hawafanyi kwa kuwaza kwamba nitapata show au nitapata hela. Kuna mtu anafanya kwa sababu tu anapenda kufanya, lakini kuna mtu anafanya ili aweze kupata hela. Kwa hiyo malengo yanategemeana. So kauli izingatiwe kama alivyosema ya kwake, lakini mimi pia nikisema kauli yangu, mimi kauli yangu nitakwambia mimi muziki ni biashara kaka. Nikimwambia brother mimi muziki ni biashara, muziki unafanya naishi, unafanyaje, unajua. Kwa hiyo kila mtu ana target zake.
Sio kwamba umri umeenda sasa, anaona kile ambacho alikuwa anakitarajia labda kwa wakati ule akipati, sasa hivi pia hawezi kukipata.
Ni kweli kwa sababu Linex msanii mkubwa sana, amefanya mambo makubwa, nyimbo zake zitaishi na zitaendelea kuishi. Na sio kwamba atoi ngoma kali, anatoa ngoma kali, lakini unajua kila kitu kina muda wake. Unajua hata leo unamzungumzia Rasco, lakini pia kuna watu wengine pia wanaibuka, wanakuja pia, kwa hiyo wanahitaji kupata nafasi, kupewa nafasi. Hatuwezi kuwa tunamzungumzia maybe Rasco kila siku au Linex kila siku. Kuna watu wengine unaona wametokea, akina Dayo, akina Mario, akina Jay Melody na watu wengine wametokea. Kwa hiyo ifike time tukubali na kuwapa nafasi hata watu wengine, lakini haimaanishi unapompa nafasi mtu mwingine kwamba wewe sio mkali au haufanye vizuri, ila ni kitu cha muda, kwamba huu ni muda wa mtu fulani na mwenyewe itafika, tunampa nafasi, tunamsupport, maisha yaweze kuendelea na tuweze kukuza muziki wetu kwa pamoja. Kwa hiyo sidhani kama Linex kapoteza, na sidhani kama Linex kwamba anachokisema ni kitu kibaya. Hapana, yupo sawa kwa sababu yeye anajua mipango yake, anajua namna anavyopeleka vitu vyake. Lakini kusema Linex mimi kwangu kapotea au kwamba anaongea vile kwa sababu anaona labda game imekuwa gumu au vipi, mimi sidhani kama game ni gumu. Game haijawahi kuwa gumu.
Hawakubali watu wasanii wa kipindi hiki hicho kuja Mpaka sasa hivi kukutana na generation yenu hawakubali kuhusiana na wao kutokwenda sawa na game.
Sasa hiyo inategemea, kwa sababu siku zote mkiwa mnafanya biashara moja, labda wewe unauza wali na huyu anauza wali, wote mnakuwa mnagombania wateja, au sio? Kila mtu anataka wateja na mnauza bidhaa moja. Kwa hiyo lazima hapo kuwepo na competition. Hapo ndo kwenye competition lazima kuwepo na wivu, chuki na vitu vingine, au sio?
Mchawi upishi.
Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa jikoni sasa wewe unajua unatengeneza kitu cha aina gani, chakula gani ambacho watu watapenda, ladha yako ya chakula unaika vipi, lakini unakuta chakula ni kimoja. Kwa hiyo unakuta hiyo ipo kila sehemu, hata kwenye kazi zenu, kwenye kazi zetu, kila sehemu hivyo vitu vipo, huwezi kukwepa. Kwa hiyo tuache muda uzungumze, na ikifika mahala tukubali, kwa sababu mimi ikifika muda mimi na maisha mengine nje ya mziki, lakini nitakuwa na vijana wengine ambao ila kuna vijana wengine ambao watakuwa wanakuja, mimi nawasupport.
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Siwezi kusema kwamba mimi naanza kushindana na kizazi ambacho kitakuja chini yangu. Siwezi kushindana nacho kwa sababu tayari mimi nitakuwa niko katika level nyingine, niko na vitu vingine nafanya, umeona bana, labda nitafungua studio au label au nitasupport watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kucompare muda sasa hivi na wa zamani, na hatuwezi kushindanisha ngoma za sasa na za zamani kwa sababu umri, mambo yanaenda, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo mimi nafikiri tukubali tu.
Okay. Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mziki. Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba inawezekana kuna watu wanatumia ndumba kwenye huu muziki. Wewe kuhusiana na uchawi, ushirikina kwenye muziki, unaamini upo? Unaamini kuna watu wanafanya?
Hey, uchawi upo.
Ulishakufanya?
Mimi sijawahi kufanya uchawi, ila nishawahi kwenda kwa mganga. Uchawi sijawahi kufanya, ila nishawahi kwenda. Na nilipoenda kutokana na vile alivyonielekeza mimi na alivyoniambia.
Alisemaje? Ni fulani.
Leta kuku. No, hakutaja tajia. Mimi tu wala sikwenda kumwangalia mtu. Mimi naenda tu kuweka vitu vyangu sawa. Umeona bwana? Na nilikuwa na mwanangu mmoja hivi. Kwa hiyo baada ya kufika akaniambia sasa kesho leta kuku, leta hiki, leta hiki. Sasa kumbuka mimi pia hapo kwa mganga alinipeleka wewe mwanangu. Umeona bana? Kwa hiyo kamwambia fresh, haina noma. Kwa hiyo baada ya kuondoka nikawa ingiwa na kitu uoga kwamba sasa hii kuku ya nini? Hiki si cha nini? Hiki cha nini? Ndo anisafishe si mambo gani? Kwa hiyo nishai kwenda kwa mganga.
Uliamini nyota yako imechezewa au sababu gani ilikupeleka?
Mimi binafsi sijawahi kuamini kama nyota yangu imechezewa au sijawahi kuamini kwamba nachezewa. Ila nilikuja kuamini kwamba uchawi upo na uganga upo baada ya kuwa nimemsindikiza mwanangu, na tulikuwa tuna plan hiyo kwamba bana wewe twende hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya kufika na yeye mwenyewe akaniambia bana wewe mwenyewe mambo yako hayako sawa nini. Sasa nikawaza mbona siku zote mambo yangu yanaenda sawa, inakuwaje nimefika mambo yako sawa? Kwa hiyo ile imani, kwa hiyo sikuwa na imani kwa kweli, sikuwa na imani, na baada ya hapo sijai kurudi tena kwa mganga mpaka leo unavyoniona. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Na vitu vinaenda.
Yeah.
Muziki ni biashara na umethibitisha hilo. Tuambie ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako unasema okay, mimi bwana kupitia muziki nimepiga hatua kiasi fulani, kiasi cha kwamba yani inaweza ikawa labda inspiration hata kwa madogo wengine. Mimi naamini kuna madogo wanapita mule ambako wewe unapita. Ushakutana nao madogo?
Yeah.
Yes.
Kwanza kitu ambacho nimekitengeneza zaidi kama nilivyosema mwanzo, mimi nilivyoingia kwenye muziki niliingia kama naupenda, yani kwamba mimi sikufanya kwa sababu nataka hela. Na hiyo spirit bado na hiyo spirit bado niko nayo mpaka leo.
Na wengi wanaanza hivyo.
Napata hela ndio nafanya, lakini bado na spirit ile ya kwamba nafanya kitu ambacho nakipenda. Na nikifanya kitu ambacho nakipenda namaanisha zaidi kwamba napenda kuelimisha watu, napenda kuinspire watu, na always ngoma zangu nyingi kwa 80% ni inspiration song ambazo zinaongelea maisha mtaani, yanaongelea maisha tofauti tofauti ya vijana na nini. Kwa hiyo kwanza najivunia kwamba kuna vijana wengi ambao nimewa-inspire kupitia nyimbo zangu mimi, na wao wameweza kufanya kitu kile kile kuendelea kuelimisha jamii. Umeona bwana, hicho ni cha kwanza ambacho najivunia kwenye game yangu. Siwezi kujivunia hela, kuvaa, kupendeza au kuishi.
Ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida sana, umeona. Ila nachojivunia ni kwamba kuna vijana ambao wananitizama mimi, kila ambacho nakifanya mimi wajifunze kupitia mimi. Hicho ndo nachojivunia zaidi, kwamba kuna watu hata kama ni wawili, watatu, wanne, lakini wanaelimika na wanapata elimu kupitia muziki wangu.
Oh, yeah, sawa.
Kwenye interview baadhi ambazo umekuwa ukifanya, ukiulizwa kuhusiana na Lunya, unazungumza vitu vingi sana. Lunya ni kijana ambaye anafanya vizuri kwanza, tunakubali, lakini pia ana list ya vijana wengi ambao wanamtazama pia. Wewe unataka kufanya, mimi nataka kufanya kama Lunya, mwingine anapita humo humo. Lakini mwingine pia hata ukimsikiliza unasikia sound ya Lunya kabisa. Lakini kuna vitu vingi pia. Na vitu vingi ambavyo unavizungumza design kama watu wanasema kwamba hapana, Rasco ni kama ana kitu. Kwa nini? Kwa nini nazungumza hivi? Kuna nini ambacho kinaendelea kati yako na Lunya? Ama ni unajaribu tu kuukosoa mziki ambao wanaufanya?
Mimi binafsi sijawahi kukosoa mziki wa mtu kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu kila mtu anampa talanta yake tofauti tofauti. Umeona bana eh? Na ukizungumza kuhusu mimi kumuongelea Lunya au vipi, mimi sijawahi kuongea kitu kwa ubaya. Na sio Lunya tu, mimi
Ila ni maoni yako.
naongeleaga vitu vingi always. Na kuna goma langu naitwa Bongo Hip Hop, niliongeaga vitu vingi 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 kuhusu game yetu, umeona? Kwa hiyo sikubezi katika mtu mmoja au kwamba nimebezi na mtu mmoja kwamba huyo ndo naondoka naye, hapana. Ila kwa sababu sasa Lunya ni generation yangu na sisi ni vijana rika hili, kwa hiyo nikiwa nazungumza kitu chochote na ukizingatia pia Lunya naye anafanya vizuri kwa kipindi hiki, basi lazima watu waweke doti na lazima lakini napotia neno kama maybe labda kama kitu mimi sijafeel au nimefeel au vipi, watu wanaweka doti tayari wameunganisha bana Rasco anamponda Lunya kwa sababu ni generation yangu mimi.
Unaondoka na hiyo.
Lakini Lunya ni rapper tu noma kabisa, umeona? Na ngoma nyingi ninazisikiliza, wengi kweli wana rap kama Lunya wengi, kwa hiyo wale tuwaite Lunya Boys, umeona bana. Lakini nachoshukuru, nachojivunia ni kwamba rappers wengi ambao tuko nao sasa hivi, kuanzia mimi, Lunya au nani, tunatengeneza pia kizazi kingine ambacho kinakuja kutizama. Kwa hiyo unapoona kuna marapa wengi wana rap kama Lunya, ninajivunia pia, naona yes, safi, Lunya kafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini napoona marapa wengi wana rap kama mimi, naona yes, hata mimi nimetengeneza watu wengi na nafanya kitu kikubwa. Hivyo ndo tunavyohitaji, kwa sababu tunajua kwamba tuna kitu. Kipindi hata wanatoka mabrother, kuna wasanii wengi sana walirap kama mabrother. Umeona bana? Hata mimi mwenyewe kipindi natoka toka nilikuwa na rap kama Roma, nilikuwa na rap kama Prof.
Young Killer.
Watu wengi pia walisema. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa sababu ya yale mapenzi ambayo nilikuwa nayo kwa haya marapa ambao nawakubali.
Na kwenye kujitafuta.
Kama umeona bana. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajua nini ambacho nahitaji kukifanya zaidi, nikajitafuta kwenye njia yangu. Kwa hiyo sasa hivi ukimzungumzia Rasco kati ya marapa 20 utanipata.
20 wengi bro. 20 wengi sana. Tufanye hata 10 tu. Wewe ni mtu mkubwa sana.
Umeona bana? Kwa sababu game yetu juu ya hip hop ina rapa wengi sana, ina marapa wengi sana, lakini wachache ambao wanaonekana. Na ukizingatia vipaji vingi vimefichwa mtaani. Huku kwenye social network havionekani. Umeona bana? Kwa hiyo kati ya marapa ambao wanaliwakilisha taifa lao vizuri kupitia muziki wa hip hop, huwezi kuacha kumention jina langu pale. Yeah.
Nilikuwa nazungumza na